Ndugu yangu, kamwe usijiruhusu kulalamika. Daima jipe moyo na ujifariji. Mtegemee Mungu, atakusaidia katika kila hatua ya maisha yako. Neno la faraja laweza kukupatia msukumo kwenda mbele, lakini lalamiko laweza kukurudisha nyuma. Waisraeli walipokuwa wanatoka Misri kuelekea Kanaani, walipatwa na shida ya njaa, wakaanza kulalamika, he, mara huu tutafia hapa, wanyama wetu watafia hapa. Wakatamani kurudi nyuma, lakini Musa hakulalamika, akamtegemea Mungu, akamwomba Mungu. Mungu akatatua shida ya maji, Waisraeli wakapata maji, kiu yao ikaisha. Ndugu yangu, kamwe usijiruhusu kulalamika, mtegemee Mungu, jifariji, naye Mungu hatakutimizia mahitaji yako. Mungu anajua yote. Jambo ambalo sisi hatufahamu, yeye analifahamu barabara. Jambo tusilolielewa, yeye analielewa barabara. Kwake Mungu hakuna giza, bali ni mwanga tu. Kwa tukimtegemea Mungu tunakuwa salama na uhakika kwamba tutashinda, matatizo yetu yataisha, atatatua matatizo yetu. Nami naamini hakuna binadamu aliyejileta hapa duniani. Kila binadamu ameletwa na Mungu hapa duniani. Kwa hivyo Mungu lazima anajua kila kitu kinachomhusu binadamu. Kwenye matatizo Mungu anafahamu, kwenye raha Mungu anafahamu, yote tunayokumbana nayo Mungu anafahamu. Mungu anajua yote, tumtegemee, tuache kulalamika. Hebu angalia ile habari ya mwanamke Msamaria alipokutana na Yesu pale kisimani. Yesu alimwambia kila kitu ambacho kinamhusu, kila kitu ambacho itakiwa afahamu kuhusu kumwabudu Mungu. Ili yote inaonyesha kwamba Mungu anajua kila kitu. Jambo ambalo sisi tunatakiwa tufanye sio kulalamika, bali inatakiwa tuwe kama Musa, tumtegemee Mungu, tumtegemee Yesu, tuongozwe na hekima ya Bwana.